Umenielewa?
Ndio.
Na sikio la kufa ulisikii.
Dawa.
Wewe sasa hivi mtu yeyote mwenye akili timamu akikwambia Simba anaenda kuleta upinzani dhidi ya Yanga kwenye msimamo, kwenye ligi kuu, muone mweu.
Kivipi wewe mwewe?
Muone mweu, sio mzima.
Uamini kwenye ubora wa Simba wewe?
Wewe sikiliza. Ndio maana nimekwambia. Wanasema siku njema huonekana tangu
Mchana mwenzio asubuhi.
huyu kashavurugwa tayari. Ana njaa. Umenielewa?
Tuendelee.
Siku njema huonekana tangu asubuhi. Umenielewa? Na wanasema safari njema huonekana tangu wapi? Nyumbani.
Nyumbani ndio.
Wewe kama umetoka nyumbani kwa ugomvi, hiyo safari haiwezi kuwa. Leo ngao ya jamii Yanga amebeba. Halafu unampa credit ya kwamba Simba anakuwa bingwa. Wewe ni mzima?
Inawezekana akawa mzima.
Uzima labda tunatofautiana. Hata aliyopo Mlembe ni mzima.
Ila
Aliyopo hospitali naye ngoja sasa utajua wewe.
kiakili na maana.
Utajua wewe. Ila mimi ninachozungumzia reality. Reality.
Reality.
Leo tunazungumza aina ya wachezaji wa Yanga na aina ya wachezaji wa Simba ni madaraja mawili tofauti.
Kivipi?
Umenielewa? Sijui unanielewa. Leo hii tunazungumza wachezaji ambao waliopo Yanga. Ukimwambia Liverpool, bwana tuna mchezaji tunaye Yanga hapa, anaweza kukusaidia. Liverpool anaingia mzigoni, anachukua na anaenda kumtumia vizuri.
Kuja kuokota hapo.
Ukimwambia Man City anakuja. Blaza, mchezaji yeyote aliyopo Simba, mchezaji yeyote aliyopo
Simba mnyamani.
akienda kwa KMC hapati namba,
Wewe Uchebe.
anaanzia sabu.
Wakina Soa, wakina nanilio ile mpanzo, wakina ile mwalimu.
Hivi Soa, ngoja nakwambia. Soa una Soa. Halafu una yule dogo nani namba 10, yule jezi namba 10 wa pale KMC anaitwa Saliboko.
Nani?
Una Soa na Saliboko, unachukua yupi?
Soa au utachukua nani unafikiri hapo?
Unakuwa hutaki, wewe hutaki mafanikio wewe.
Si uwezo wewe Soa.
Hutaki kufanikiwa.
Soa ni kila kesi ni Soa kesi anaingia golini.
Wewe kama unapenda umaskini utasema Soa. Anaingia golini, ngoja sikiliza. Hata Mariam babu yangu, narudia tena waandishi hii kwa faida yenu na mara ya mwisho.
Ndio.
Mariam babu yangu alikuwa mcheza mpira, ila hajaifunga magoli ya ovyo kama ya Soa. Umenielewa? Mariam babu yangu enzi zake kacheza mpira, ila alikuwa mshambuliaji na hajawahi kuwa na magoli ya ovyo kama ya Soa.
Lakini si magoli?
Ndio maana nasema kila mtu unayemuona ni mzima, hata ambaye yuko wodini ni mzima, aliyopo Mlembe mzima. Uzima tunatofautiana. Tunapozungumza uzima ni uzima wa nini? Leo unamwambia Soa ni bora. Bora akiwa kwenye klabu gani?
Wewe uamini katika ubora wa Soa?
Akiwa kwenye klabu gani?
Simba klabu kubwa.
Ndio useme Soa ni bora pale Simba. Ila huwezi kumwambia Soa ni bora kwa Yanga.
Lakini
Soa huwezi kusema ni bora kwa KMC. Soa huwezi kumwambia ni bora kwa Mtibwa.
wachezaji wana
Wewe utaonekana una akili.
klabu kubwa zima na wachezaji ambao wenye uwezo mkubwa, uwezo bora ndio kama kina Soa.
Sikiliza. Soa ukimwangalia hata akiwa Singida, umenielewa? Ni mtu wa kusimama kama imamu.
Anasubiria.
Umenielewa? Anasubiri watu waje msikitini. Umenielewa? Aendeleze mambo yake. Soa ukimwangalia kuna wakati mpaka unajiuliza hili ni gari bovu linasubiri fundi aje apige spana. Lakini kuna washambuliaji unamkuta anahangaika, anasaidia timu inashambuliwa, amerudi kama beki, iko katikati amerudi kama kiungo, anaenda anafunguka pande zote mbili, kushoto na kulia, anarudi katikati.
Oh, mpango.
Wewe unavyosema Mpanzu tema mate chini, si haribu interview yangu.
Soa. Tuendelee, ishatema tayari, tuendelee.
Umenielewa? Mtu anahangaika, unasema huyu kweli anahitaji kuleta pishi bora.
Kama Mukwala. Kama Dese. Ni kama Mukwala. Simuona Dese Mukwala hapo anapoyumba yumba. Titi ananyumbulika hatari.
Naona kuna upepo mchafu umeanza kupita.
Sasa ndo tuna
Naona sasa. Wewe unasema Mkwala, Mkwala na msaada gani?
Tunasema
Na sijaiona mchambuzi yeyote kazungumzia ubovu wa Mkwala.
Bro, ngoja, tunapozungumza striker, tunamzungumza Andy Boyeli, tunamzungumza Prince Dube Mpumelelo, the best one player. Umeelewa? Key indicators kwenye game anatakiwa awe vile. Leo hii tunamuimba mpaka kesho. NBC Premier League haijawahi pata mshambuliaji kama Fiston Kalala Mayele. Why tunamzungumza?
Piramidi moja hiyo.
Na kuuliza wewe, Afrika nzima leo inamtaja Fiston Kalala Mayele. Aliyemtengeneza Fiston Kalala Mayele ni nani? Sio Yanga.
Na Uchebe hao.
Umenielewa? Leo Afrika inamuimba Fiston Kalala Mayele. Ni mtu ambaye utamkuta kwenye beki, utamkuta kwenye kiungo, atafunguka pembeni kulia na kushoto, anarudi katikati, anatafuta magoli. Leo unaiona hiyo kazi kwa Clement Mzize, unaikuta kwa Prince Dube, unamkuta Andy Boyeli, unamsema Mukwala matusi.
Sawa. Sasa Uchebe, kwa kumaliza sasa kwenye mada yako tunaimaliza vipi?
Matusi kwanza, matusi. Kwanza mniombe radhi.
Malize nyoshe moto. Tunaomba radhi.
Umesikia? Mniombe radhi, hamwezi mkuleta matusi ya namna hiyo.
Tunaomba radhi.
Yaani leo hii naenda kumwaminisha mtoto wa Masaki. Umeelewa? Mtoto wa Masaki. Mtoto wa wapi? Sinza kwa matajiri. Unamwambia chapati na maharage ni lishe bora.
Ah, sio kweli. Chapati na maharage chakula kikubwa sana iko.
Kweli?
Ina lishe bora kabisa.
Chapati na maharage tunajua kuna mitaa yake inaitika.
Taa gani sasa hiyo?
Ukisema chapati na maharage ni tamu, yes, watakuelewa. Huwezi ukapeleka kwa watoto wa matajiri ukasema chapati na maharage ni chakula kizuri.
Uchebe mimi nakaa Masaki lakini chapati maharage za
Wewe acha mambo yako bwana. Umesikia? Situchanganye. Mukwala, mimi nawaambieni Simba anashindwa kuzungumza hili. Mukwala amebaki pale kama nini tunaita chuma urete ndani ya Simba, haisaidii timu.
Yaani Mkwala ni nani?
Mukwala mpaka sasa hivi ana magoli mangapi?
Kwanza Mukwala ni nani?
Na kuuliza ni chuma urete ndani ya Simba.
Kwa kuwa
Anasaidia nini Simba?
ana msaada.
Ana msaada gani? Na kuuliza wewe, ngoja kwa ana goli.
Ana.
Ametoa assist.
Nope.
Ameshaiokoa goli.
Nope.
Wewe unamwambiaje Mukwala ni mchezaji, ni mshambuliaji bora?
Hivi akiwa na nyimbo
Ngoja nyinyi waandishi na wachambuzi ndio mnawaambia nyinyi.
Hivi nyinyi mtamani kwa nyinyi kuwa na Mukwala?
Wewe nani? Ngoja nikwambie. Hivi mimi nalala na mimi leo hii Simba Yanga ikisema tumemsajili Mukwala ndani ya klabu yetu, siku hiyo inashusha chini pressure yangu, nanyosha kama ni kilimo narudi kwetu Ludewa naenda kulima.
Unaenda kulima.
Umenielewa? No matter, sitaki mimi mambo ya kujitesa.
Dirisha dogo hilo.
Umenielewa? Nani? Tena Mukwala nawaambieni, kama ni mtu wa kumfukuza mfukuzeni Mukwala.
Aondoke.
Yule ni Mukwala kama jina lake lilivyo Mukwala. Analeta mikwala kwenye mpira.
Mkwala lake ni mzito, maana sometimes naonekana mna.
Acha mambo wewe. Yanga achana nayo.
Sawa.
Yanga ina watu. Tumesajili mtu anayehusika na AI, artificial intelligence.
Sawa.
Hapo aje ukatuletea mtu kama Mukwala.
Sasa Uchebe, shukrani sana.
Tukutane makundi, Yanga bingwa pia Champion League.
Subiri usajili wa Mukwala.
Wa nani?
Yanga.
Nyo.